Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka. Ni moja kati ya wachezaji ambao tunaona wameonyesha kiwango kizuri sana katika kikosi cha Simba, lakini kwa upande mwingine kuna tetesi kwamba huenda mchezaji huyo akaondoka, na tayari Simba wameweza kumruhusu mchezaji huyo kuondoka. Kulikuwa na tetesi hizo zikisema kwamba Mwamba wa Lusaka ataondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo Simba wameweza kulitaja dau lake, kama timu ikimtaja basi itoe dola 10,000, shilingi bilioni 2 za Kitanzania, ili kuhakikisha kwamba wanamchukua mchezaji huyo ambaye ni mmoja kati ya wachezaji wamekuwa nyota kubwa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike tumeona sakata hilo limekuwa likitrendi kila kukicha. Sasa unavyoambiwa wekundu wa Msimbazi wameona isiwe tabu, basi wameamua kumwongezea mkataba mchezaji huyo raia wa Kigana, raia wa Zambia ambaye ameweza kuonyesha kiwango kizuri sana katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo unavyoambiwa kwa sasa klabu ya soka Simba uongozi wake pamoja na uongozi ama watu wanaomsimamia Chama katika masuala ya mkataba wamekaa mezani kuhakikisha kwamba wanampa mkataba mpya Chama ambaye ni mmoja kati ya wachezaji tumeona katika mechi za mwanzo za ligi ameweza kuwa na mwanzo mzuri, vile vile ameweza kuwa ni mmoja kati ya wachezaji walioisaidia klabu ya soka ya Simba kuvuna zile pointi ambazo ameweza kuzivuna katika viwanja. Tunaona kila kukicha sakata la mchezaji huyu lina trend na watu wengi wakijiuliza kwa nini Simba hawakuweza kumpa mkataba mchezaji huyu, lakini tumeshuhudia kwa upande wa Yanga wameweza kumpa mkataba mchezaji kama Lamine Moro ambaye ameweza kuonyesha kiwango kizuri. Vile vile kwa upande wa Simba nao wameona isiwe kesi, basi wameanza kufanya mazungumzo kuhakikisha kwamba wanampa mkataba mpya Chama, na watu wengi wameona ni swala zuri. Na kwa upande mwingine Simba watampa mkataba wa miaka 3 mchezaji huyu raia wa Kizambia ambaye tunaona ana mchango mkubwa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ikumbuke ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisaidia klabu ya soka ya Simba kufika hadi hatua ya robo fainali ya mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa sasa Simba tunaona wanaelekea katika mashindano hayo, na tunaona Triple C Mwamba Lusaka ambaye ni moja kati ya wachezaji waliojihakikishia namba ya kudumu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi Simba wameona isiwe kesi, wamuongezee mkataba mpya mchezaji huyu, ambapo tuliona sakata lake lilikuwa likitrend sana, hususan masuala ya kuondoka katika klabu ya soka ya Simba. Tukamshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara akifunguka mazito na kusema kwamba kama Chama anaondoka basi hamna timu yoyote yenye uwezo wa kumchukua, kwa sababu kulikuwa na tetesi kwamba huenda mchezaji huyu angejiunga na klabu ya soka ya Yanga, na Manara akaweza kuthibitisha kwamba Yanga hawawezi kumchukua Chama, Yanga hawawezi kumlipa Chama kwa sababu hamna mchezaji atakayepiga pasi kama ama pasi anazozipata katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na kuthibitisha kwamba Chama hawezi kwenda katika timu ambayo haichezi mpira mzuri. Lakini kwa sasa Simba wameona isiwe kesi, wameamua kumwongezea mkataba mchezaji huyo raia wa Zambia, ambapo tunaona kwa sasa amekuwa akicheza nafasi ya kiungo mshambuliaji, lakini amekuwa na kiwango kizuri sana. Huyo si mwingine ni Chama Triple C Mwamba wa Lusaka, ambapo tunaona kila kukicha ana trend. Lakini kwa upande wake Chama alifunguka na kusema kwamba moja kati ya klabu anazozipenda barani Afrika ni Simba Sports Club na anatamani kucheza maisha yake yote, na akiambiwa achague timu ya kwanza kucheza basi ataichagua Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine Simba wamesema kwamba timu ikitokea ikitoa dola 10,000 sawasawa na shilingi bilioni 2 za Kitanzania basi wataweza kumwachia mchezaji huyo. Lakini tunaona kutokana na kiwango chake alichokionyesha basi kuna timu kubwa kama Al Ahly, kuna timu kubwa kama TP Mazembe zinaweza zikahitaji huduma ya mchezaji huyu na lolote linaweza likatokea. Bye bye.